Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Kama ilivyo ada mtazamaji, na kuona hapo umekaa kwenye kideo chako ukifuatilia kipindi hiki maridhawa kabisa kinacholetwa kwako na LATRA. Kama ilivyo kawaida kipindi hiki uko nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe, na leo timu nzima ya maandalizi ya kipindi cha Usafiri na Maendeleo kipo mkoani Mwanza. Kunani mkoani Mwanza? Ungana nami Mambwana Jumbe ili kujua kile ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Mtazamaji, leo mkoani Mwanza wataalam kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wako hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya matumizi ya mfumo wa tiketi mtandao kwa wamiliki wa mabasi mkoani Mwanza. Mtazamaji, semina hii ya utoaji elimu kwa wamiliki wa mabasi mkoani Mwanza ilifunguliwa rasmi na Katibu Tawala Msaidizi mkoani Mwanza Bwana Emir Kasangara.
Ni dhahiri kwamba sote tunafahamu kuwa serikali yetu imeendelea kuboresha na kuimarisha utendaji kwa njia za mfumo, na wote ni mashahidi kuwa mifumo hii ina tija kubwa sana katika utendaji kazi na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Nafikiri wote mnafahamu faida ya mifumo, na tangu tumeanza kuitumia nafikiri nyinyi ni mashahidi na namna gani ambavyo inarahisisha utendaji wa kazi na hasa katika kuinua maendeleo ya nchi yetu. Katika sekta ya usafirishaji wa abiria, serikali imefanya jitihada kwa kushirikiana nanyi wamiliki wa mabasi, lakini pia kwa kushirikiana na LATRA, kushirikiana na Kituo cha Taifa cha Kuhifadhi Data Kimtandao na watoa huduma wengine kwa maana vendors wa mifumo ya tiketi mtandao na wadau wengine katika kuleta matumizi ya mfumo wa tiketi mtandao. Mfumo huu ni mahususi kwa ajili ya usafiri wa abiria. Unaruhusu mtu yeyote kuweza kukata tiketi bila uhitaji wa kwenda stendi. Hili kwanza linasaidia kuokoa muda, kwa sababu muda ni mali. Kwa hiyo ule muda wa abiria kwenda mpaka stendi kukata tiketi anapokuwa ameusave kwa kufanya shughuli nyingine, hili ni mojawapo ya faida ambazo tunazipata. Lakini pia kwenye ofisi za kampuni anaweza kata bila kwenda huko, na hii ni faida kwa wasafiri. Kwa hiyo inawarahisishia wasafiri shughuli hii. Ila pia mfumo unapunguza upotevu wa mapato, jambo ambalo ndio kubwa kabisa. Linapunguza upotevu, lakini na udhibiti pia kwa wamiliki wa magari. Mnaweza mkadhibiti au wenyewe mnaweza mka assess na kuona namna gani mapato yenu yanakusanywa. Lakini faida kwa upande wa serikali ni kuwezesha kupata takwimu halisi, kwa sababu tunapoingia kwenye mfumo ni rahisi kudownload na tukaelewa ni kitu gani ambacho kimefanyika. Kwa hiyo inasaidia sana serikali kuwezesha kupata takwimu sahihi za uendeshaji za sekta ya usafirishaji nchini na kuwezesha kufanya maamuzi mbalimbali kwa usahihi, mfano maamuzi katika uwekezaji wa miundombinu, wapi tuongeze stendi, ni wapi tupanue vituo vya mabasi kutokana na takwimu tunazoziona za wasafiri. Kwa hiyo mfumo huu kwa upande wa serikali pia una faida, lakini hata kwa wamiliki wa mabasi tumeona kwamba inapunguza upotevu wa mapato.
Bwana Mabula Emmanuel ni meneja wa EFD kutoka TRA, naye alifanya wasilisho la mfumo wa tiketi mtandao kama ifuatavyo.
Wote ni mashahidi kwamba tumekuwa tukikutana sana katika nyakati tofauti tofauti katika kujadili namna gani tunaweza kuwawezesha pia wamiliki wa mabasi hasa hasa ya masafa marefu na wao wakatimiza jukumu lao la kisheria la kutumia mashine za EFD. Kama alivyotangulia kusema mtoa mada wa kwanza kabisa kwamba ni jukumu la kila mfanyabiashara yeyote anayefanya biashara katika nchi hii ambaye mauzo ghafi yake yanazidi milioni 11, sheria inamtaka lazima atoe risiti za kielektroniki. Lakini katika upande huu wa usafirishaji wa abiria kidogo kulikuwepo na changamoto, hasa hasa ukiangalia the way hii business inavyofanyika.
Kwamba tungewataka labda mnunue zile mashine za EFD labda na kuweka katika kila basi, kuweka kwa mawakala wenu wote wakalisha tiketi, kwa kweli ingekuwa ni changamoto sana, hasa kwa upande wa gharama. Mamlaka kwa kushirikiana na mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA, tukawa na mradi ambao meneja yuko pale huko chini ya LATRA kuhakikisha kwamba wasafirishaji wote wa abiria pia wanatumia mifumo ya kielektroniki na mifumo yao pia iwezeshwe pia kutoa tiketi za EFD badala tena ya kuwataka wakanunua ETR.
CPA Tadei Mwita ni meneja wa mradi wa tiketi mtandao kutoka LATRA ambaye alifanya wasilisho kuhusiana na kanuni za usafirishaji za mabasi ya masafa marefu za mwaka 2020 kama ifuatavyo.
Leo kipekee nitaongelea kanuni ambazo zinahusiana na tiketi mtandao kwenye kanuni zetu za usafirishaji magari ya abiria. Kanuni zimetengenezwa mwaka 2020 kufuatia kuendana na sheria yetu ambayo imeunda LATRA ambayo ni sheria namba 3 ya mwaka 2019. Kanuni ya kwanza ambayo inasimamia tiketi mtandao ni kanuni namba 4, kanuni ndogo ya 2C, ambayo inasema leseni ya kusafirisha abiria itatolewa kwa muombaji aliyejiunga kwenye mfumo wa tiketi za kielektroniki ambazo mfumo huo umeidhinishwa na mamlaka. Kwa maana kwamba ili kwa sasa upewe leseni ya LATRA lazima uwe umejiunga kwenye mfumo wa kielektroniki na huo mfumo lazima uwe umeidhinishwa na mamlaka ya LATRA. Na kwa maana kwamba kuendana na wasilisho lililopita, ili mfumo wako uwe umeidhinishwa kwa sasa, maana yake vile vile ni lazima uwe unakidhi vile vigezo vya TRA kwamba umeunganishwa na mfumo wa TRA wa VFD. Kanuni ya 22J yenyewe inasema mwenye leseni ya kusafirisha abiria ahakikishe anatoa tiketi kwa kutumia mfumo wa tiketi wa kielektroniki ambao umeidhinishwa na LATRA. Kanuni ya 4, kanuni ndogo ya 2C ilisema kwamba hatutakupa leseni kama hujajiunga kwenye mfumo ulioidhinishwa. Lakini hii kanuni sasa inasema pamoja na kwamba umejiunga kwenye huo mfumo, huo mfumo ndio uutumie katika kutoa tiketi. Kanuni nyingine ambayo inahusiana na tiketi mtandao ni kanuni ya 23B na kanuni ya 24D. Hizi kanuni zinafanana kabisa. Hii kanuni ya 23B inahusiana na magari ya mijini au daladala, lakini hii kanuni ya 24D inahusiana na mabasi ya masafa marefu, kwa maana ya mabasi kati ya mji na mji na mabasi kati ya nchi moja na nchi nyingine. Kwa hiyo kanuni hizi zinamtaka mtu mwenye leseni ya kusafirisha abiria ahakikishe kwamba anatoa tiketi ya kielektroniki kwa kila abiria anayemchukua.
Hakika kabisa mfumo huu umekuwa na tija lukuki kwa serikali yenyewe, wamiliki pamoja na wananchi kwa jumla. Mtazamaji, huyu hapa CPA Tadei Mwita akitoa tathmini ya semina iliyofanyika hapa jijini Mwanza.
Tulikuwa na kikao hapa Mwanza, kikao cha wadau wa usafirishaji ambao wengi wao ni wanachama wa chama cha wamiliki wa mabasi BOA, na kikao chetu kilihusu mambo ya tiketi mtandao, lakini haya mambo yalikuwa yanafungamanishwa na masuala ya kodi, kwamba hizi tiketi kwa upande mmoja ni tiketi, lakini kwa upande mwingine ni risiti. Kwa hiyo na hizi risiti ndizo zinazotumika katika kufanya makadirio ya kodi na kuwawezesha hawa ndugu zetu kuchangia katika mapato ya taifa kwa kulipa kodi. Na kikubwa ambacho kilizungumziwa ni mabadiliko ya sheria ya kodi ambayo yalifanyika kupitia sheria ya fedha mwaka 2022, ambapo walileta aina mpya ya ulipaji wa kodi kwa kutumia viwango maalum ambavyo vimeshawekwa, ambao kitaalamu wanaita kodi ya mfuto au flat rate tax, ambapo sasa wasafirishaji wale ambao mapato yao kwa mwaka hayazidi kiwango cha kiasi cha shilingi milioni 100, wao wanalipa kiwango maalum cha kodi ambacho kimeshapangwa kuendana na ukubwa wa gari na kuendana vile vile na aina ya gari. Haya mabasi sisi tunapotoa leseni tunayapa madaraja tofauti tofauti. Yapo mabasi ambayo ni madaraja ya kawaida, yapo mengine ambayo ni ya daraja la kati na yapo ambayo ni ya daraja la juu.
Sasa kwa mabasi yale ambayo ni ya daraja la kawaida na daraja la kati, haya tunayapangia viwango vya nauli. Sasa lakini vile vile wenzetu wa TRA na wao pia wameweka viwango maalum vya kodi kulingana na aina ya basi na haya madaraja. Lakini kingine ambacho tumezungumzia leo ni kanuni ambazo zinahusiana na utoaji wa tiketi mtandao. Na tumeanzia kanuni ile ya 4, kanuni ndogo ya 2C ambayo inasema inatutaka mamlaka tusitoe leseni kwa msafirishaji ambaye hatumii mfumo wa kielektroniki. Lakini kuna kanuni pia ya 22J ambapo inataka huyo msafirishaji ahakikishe kwamba anatoa tiketi kutumia mfumo wa kielektroniki ambao umeidhinishwa. Lakini ukienda kanuni ya 24, kuna kanuni ya 23 pale. Hizi kanuni zote kuna vipengele vya hizi kanuni ambavyo vinamtaka msafirishaji ahakikishe kwamba anatoa tiketi kwa kila abiria anayemsafirisha. Na hii tiketi inayotolewa lazima iwe imetoka kwenye mfumo ambao umeidhinishwa na tiketi iwe ya kielektroniki. Kwa hiyo tumefafanulia hizi kanuni, manake wakifanya kazi sasa wafanye kwa kuzingatia hizi kanuni. Lakini pia kanuni vile vile zinaenda mbali zaidi kwa kutoa sifa za hizi tiketi, kwamba ili tiketi iwe ni tiketi ambayo mamlaka inaitambua, basi iwe na vigezo kadha kadha wa kadha ambavyo ni pamoja na kuwa na majina ya abiria, lakini hii tiketi ionyeshe kwamba abiria atasafiri na basi namba ngapi, hii namba ya basi lionekane kwenye tiketi, lakini pia ajulikane huyu abiria atapandia kituo gani, maana kile kituo ambapo safari itaanzia na kituo cha mwisho ambapo yeye abiria atashuka vionekane kwenye tiketi. Lakini kingine ambacho ni cha muhimu kuonekana kwenye tiketi ni muda ambao abiria anatakiwa awe amefika kwenye kituo cha basi, kile kituo cha kuanzia, kwamba kama basi litaondoka saa 1, manake unaweza kumwambia abiria sasa afike labda saa 12:30. Hii saa 12:30 lazima ionekane kwenye tiketi na saa 1 ionekane kwenye tiketi, kwamba abiria unapaswa uwe umefika saa 12:30 na muda wa kuondoka ni saa 1 kamili. Hivi vyote tunafikia vionekane kwenye tiketi. Lakini pia tukawa na katika majadiliano ikaibuka changamoto moja ambayo ni kubwa kwamba yes, mfumo unatumika, wamekubali, lakini kuna changamoto nyingine ambayo bado ipo ambapo wanataka sasa sisi serikali na wao wasafirishaji tushirikiane kuiondoa. Na changamoto hiyo ni uwepo wa wapiga debe katika vituo vyetu vya mabasi. Tumejadiliana nao kwa kirefu, lakini tukasema suluhisho mojawapo ambalo ni kubwa na ni la rahisi ni kwa haya mabasi kuwa yanapatikana kwenye mifumo ambayo ni ya online, kwamba mtu akiingia kwenye mtandao aweze kulikuta basi lako na aweze kujikatia mwenyewe tiketi. Tuondokane na huu utaratibu ambapo tunamlazimisha abiria aje kwenye kituo cha mabasi akatiwe tiketi ya kielektroniki kwenye kituo cha mabasi. Na mara nyingine abiria wanakuja kwa pamoja, kunakuwa kuna watu wengi, na inajulikana kwamba ni kawaida kwamba sehemu ambayo ina watu wengi mara nyingine mifumo inakuwa inazidiwa. Kwa hiyo ili kuepukana na hili tatizo la mifumo kuzidiwa, kuepukana na abiria kusongamana kwenye vituo vya mabasi, tunawasihi wenzetu wasafirishaji wahakikishe kwamba magari yanapatikana kwenye mfumo wa jumuishi wa tiketi, tunaita Universal Ticketing System UTS. Huu mfumo utamwezesha abiria popote alipo, akiingia kwenye huu mfumo akate tiketi akiwa nyumbani, akiwa ofisini, akiwa kwenye matembezi, aweze kujikatia tiketi mwenyewe, na akifika kwenye kituo cha mabasi aje akiwa na tiketi mkononi. Abiria nao na wasii, kuna michezo mara nyingine inafanyika. Unakuta mtu anatoa tiketi nyingi, anazalisha tiketi nyingi kwenye kupitia zile mashine, alafu akija abiria anagawia tiketi. Zile tiketi zinakuwa na walakini kwa sababu hazina taarifa za abiria. Kwa hiyo na si abiria ukipewa tiketi basi ikague ile tiketi, hakikisha ina majina yako, inaonyesha basi na basi unalopanda ni namba ngapi, unatokea wapi kwenda wapi. Hizo taarifa ni muhimu kwa sababu pia zina hizo taarifa, kwa mfano unatoka wapi kwenda wapi, vile vile inasaidia sisi kujua ni kiasi gani cha nauli kilipaswa kutozwa kwenye hiyo njia. Kwa hiyo wewe abiria ukihakikisha hizo taarifa zimeingizwa kwenye tiketi, maana yake una uhakika kwamba hata nauli utakayolipa itakuwa ni nauli ambayo ni ile ambayo mamlaka imeidhinisha. Lakini vile vile abiria ni wasipate tabu ya kwenda kwenye vituo vya mabasi. Wajitahidi kutumia mfumo huu wa tiketi ambao ni mfumo jumuishi tunauita UTS. Ukienda kwenye mtandao kwa wale ambao wana simu janja, nenda kwa wale wanaotumia simu za Android, wakiingia Play Store wapakue application inaitwa Tiketi Mtandao. Na wale wanaotumia simu za iOS, wale wenzetu wa iPhone, na wenyewe pia wakiingia kwenye App Store watapata application inaitwa Tiketi Mtandao. Ukipata hiyo application utakutana na mabasi yote ambayo yanakuwa ameshaingizwa kule na wasafirishaji. Kwa hiyo unakuwa huna haja ya kwenda kwenye kituo cha mabasi, unakata tiketi ukiwa nyumbani, unakuwa na tiketi yako. Utapata tiketi kwa njia ya ujumbe mfupi wa simu. Huo ujumbe mfupi wa simu ndio tiketi yako. Ukifika kwenye basi muonyeshe kondakta, mwambie bwana, mimi nikata tiketi kwa njia ya mtandao, siti yangu ni namba fulani, na muonyeshe ile tiketi, atakuruhusu kuingia kwenye basi, utasafiri bila usumbufu wowote. Abiria ambaye amepewa tiketi ambayo haikidhi vigezo adai tiketi yenye vigezo. Lakini ukiona unapata usumbufu unaweza kutupigia sisi mamlaka. Kuna namba yetu ile ya bure ambayo ni 0800 11 00 19 au 20. Utatupata na hiyo namba inapatikana muda wote, masaa 24 na ni namba ya bure. Kwa hiyo piga, utapokelewa na ueleza shida yako, sisi mamlaka tutaifanyia kazi.
Bwana Mabula Emmanuel kutoka TRA, yeye ni meneja wa EFD na alikuwa na haya ya kusema.
Tumefika hapa Mwanza kukutana na wadau ambao wadau tuliokutana nao leo ni wamiliki wa mabasi kupitia chama chao cha TABOA kwa maana ya Tanzania Bus Owners Association. Na mada kubwa ambayo tumekuja kuijadili katika semina yetu ya leo ni kuhusu matumizi ya tiketi mtandao. Tiketi mtandao ni mfumo wa kielektroniki ambao unamwezesha abiria kujikatia tiketi yake popote alipo, aidha kwa kutumia mifumo ya simu za mkononi, kompyuta, au kama atahitaji anaweza akafika hadi stendi akajipatia tiketi hiyo kutoka kwa wakala ambaye atamprintia kutoka kwenye POS machine. Sisi kama TRA kwa kushirikiana na wenzetu wa LATRA tumekuwa tukisimamia ujenzi wa mradi huu, na sasa tumefikia sehemu ambapo tunawaletea elimu sasa wadau wetu ili waweze kujiunga na hiyo mifumo na kutumia hizo tiketi mtandao kama mahitaji ya kisheria yanavyosema.
Naye mwenyekiti wa TABOA mkoani Mwanza Bwana Elia Nguto Mwanza alikuwa na haya ya kusema.
Na tumeongelea vitu vingi kama katibu alivyoeleza, lakini moja ya ajenda kubwa ya wamiliki ni upotevu wa mapato. Kama jinsi ambavyo tulianza na mchakato huu wa tiketi mtandao, kwa wamiliki ni mzuri. Wamiliki wanapoteza fedha nyingi kutokana na watu ambao sio rasmi kwenye sekta, nikiwa na maana ya wapiga debe. Wapiga debe hawa tumeshindwa kujisimamia, lakini pia serikali ilituahidi kwamba kupitia tiketi mtandao tunaweza tukapata faida, kwamba mmiliki fedha yake itaingia moja kwa moja ili aweze kuilipia kodi moja kwa moja. Lakini hiyo imekuwa kinyume sana, kwamba kabla hujakata tiketi lazima abiria huyu atakwenda kwa wakala, kwa sababu tiketi hizi mtu anaweza ka-apply hata kama yuko nyumbani, lakini kwa uelewa wa Tanzania wengi hiyo haipo. Tiketi mtandao zipo, lakini inamlazimu abiria atoke nyumbani aende stendi, na kulingana na soko la ushindani, anapofika stendi ya mabasi lazima akutane na wakala. Sasa wakala huyu ni mtu ambaye yupo kwa mujibu wa taratibu pengine walizoziwekea aidha za sisi wafanyabiashara. Sasa anapofika kwa wakala atakata tiketi, kwa mfano Mwanza kwenda Dar es Salaam 65,000. Sasa wakala huyu lazima umwachie shilingi 10,000. Usipokubali kukuachia shilingi 10,000, huyu abiria anamhamisha, anampeleka kwa mfanyabiashara mwingine. Sasa ili uendane na ushindani, inalazimika ukubaliane na wakala. Sasa fikiria basi moja la watu pengine 40, halafu abiria wanakata nauli shilingi 60,000. Hiyo 60,000 wewe unailipia mapato kwa mujibu wa watu wa TRA, kwa sababu itaingia kwenye mtandao, itakwenda data center, itatuma taarifa na lazima ulipie mapato. Lakini huyu anayechukua shilingi 10,000, huyu wakala sasa, yeye halipi kodi aina yoyote. Sasa tunawaomba mamlaka kama LATRA ambao ni wasimamizi wetu watusaidie kulisimamia hili.
Kwa upande wa chama cha wamiliki wa mabasi mkoani Mwanza tunaye Bwana Anwar Saidi ambaye ni katibu wa TABOA mkoani hapa, naye alikuwa na maoni yafuatayo.
Kikao cha leo ni kizuri. Kwanza kimeendeshwa kwa namna ya usikivu wa kipekee. Zile dukuduku zetu zote ambazo tulikuwa nazo wameahidi kuzichukua na kuzifanyia kazi. Kwa mfano, mkanganyiko wa adhabu kati ya mamlaka mbili dhidi ya mmiliki wa basi. Yaani adhabu inapotolewa kwa kutokuwepo kwa tiketi mtandao inaelekezwa kwa nani? Mmiliki wa basi au crew wa basi?
Lakini vile vile ilikuwa ni upotevu wa mapato ya wamiliki wa mabasi kupitia tiketi mtandao, kwamba content ya hili mmiliki apate kilicho stahiki yake, kisipotee mikononi mwa watu kati. Hili nalo tumewaomba kama mamlaka, wamelipokea, wanasema watatafuta namna ya kuendelea nalo. Lakini haya yote wameyapokea, japo katika hali ya usikivu. Tunaamini kama dhamira yao ni njema, basi wayashughulikie immediate kama inavyofaa.
Mtazamaji, hakika kila mwisho una mwishowe, na kwa nukta hii kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo ndio kinatia nanga. Kipekee kabisa mtazamaji, ni shukuru timu nzima ya maandalizi ya kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo ambayo inaongozwa na Salum Pazi. Na mtazamaji, nikukumbushe tu, na kama bado haujatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, ondoa shaka, hujachelewa na wakati ndio huu. Tafadhali tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kama ambavyo unaiona kwenye runinga yako hapo chini. Hadi wakati mwingine, ulikuwa nami Mambwana Binti Jumbe, na kutakia wakati mwema usiokuwa na bugdha.